Bwana kwa makofi mengi. Ongeza makofi mengi zaidi kwa Yesu.
More, more hands for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaisikiaje hiyo?
How do you hear?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I say praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for today.
Tunawakaribisha sana wageni wote mliotutembelea mahali hapa.
We invite all guests who came to the church today.
Tunaamini ya kuwa utaenda kukutana na Mungu.
We believe that you are going to meet God.
Na mkono wa Mungu uko mahali hapa
And the hand of God is here
kuweza kukugusa na kubadilisha maisha yako.
to touch you and transform your life.
Na huu ndio mwanzo
This is the beginning
wa huduma mpya
of the new ministry and new realms.
na viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutahubiri kwa kila taifa
We shall preach in every nation and every creation.
na kwa kila kiumbe. Na kwa sababu hiyo,
And for that case, if you are pastor,
kama mchungaji wako, nimeingiza gia nyingine
I have entered a new gear
mpaka dunia ijue
until the world know
ya kuwa tumetambua
that we have recognized
Mungu wetu sio mdogo mdogo.
Our God is not small.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikupe ushuhuda huu kidogo.
Let me give you a testimony.
Jumapili
On Sunday,
Mungu akanionyesha kitu kimoja
God did show me one thing
na kikanipa changamoto sana.
And gave me a challenge.
Unakumbuka nadhani kwenye grupu nilishare hii kitu.
I think you remember I did share on the group.
Wakati nikiwa katika maombi,
When I was in prayer,
Mungu akanionyesha mama mmoja
God showed me one mother.
Akiwa anahangaika na habari ya shule ya mtoto wake.
She was struggling about the school of her kid.
Na nikajua huyo mama yuko hapa kati yetu.
And I knew that that mama is in the midst of us.
Na niliposema huyo mama aje niweze kumuona,
And when I said that mama to come before,
hakuna mama aliyetokea.
No one came before the altar.
Sasa ndo pastor unasema Mungu kakuonyesha,
And now you say, Pastor, God show you,
alafu hakuna mtu ambaye anatokea.
And no one came before the altar.
Moyo wangu uliyeyuka.
My heart was not good.
Na kutokana na situation ile,
According to that situation,
nikaanza kugombana na Mungu
I began quarrel with God.
Ya kwamba unawezaje kuniambia kitu ambacho unajua hakipo?
That how would you tell me a thing that is not there?
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba mimi washirika wanione ni pasta msanii.
So you mean that the church members could see me as an artist.
Nikiendelea kupambana na Mungu,
When I kept struggling with God,
ilikuwa ni siku ya Jumatatu nadhani,
it was on Monday,
nikapokea simu kutoka Arusha.
I received a call from Arusha.
Mama mmoja nilifanyaga naye kazi kule miaka hiyo ya nyuma.
That mama, I worked with her previous years.
Akaniambia nimekuwa nikihangaika sana na shule ya mtoto wangu.
She told me that I've been struggling with my kid about,
Na nikaoteshwa usiku
and I dreamed in the night
ya kwamba ninatakiwa kumpeleka mtoto wangu kwenye shule nyingine.
That I'm required to send my kid to other school.
Na wakati akiendelea kuwaza hivyo
When she was thinking about that
na kuendelea kuhangaika,
and kept on struggling,
akakumbuka ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu yuko Dodoma,
she remembered that there is a servant of God in Dodoma.
Ninahitaji kumshirikisha changamoto hii ili anisaidie kutafuta hiyo shule.
I need to share with him about this testimony.
Sasa nikakubaliana na Mungu ya kwamba
So I came in consensus with God.
Nilikuwa na banana na wewe Mungu nikijua ya kuwa
I was In conflict with you, God,
knowing that you have sent me to the people of Kikuyu only.
ukijua kwamba umenituma kwa watu wa Kikuyu peke yake,
And instead of Kikuyu only,
na badala ya Kikuyu peke yake
God was showing me another situation.
Mungu alikuwa ananionyesha hali ingine.
God was taking me to another level.
Mungu alikuwa ananipeleka kwenye
That you have not been called to preach only in Kikuyu.
viwango vingine, kwamba hujaitwa tu uhubiri Kikuyu,
You will preach even to other people in other nations.
utahubiri mahala pengine hata kwa mataifa mengine.
So I was praying about church,
Kwa hiyo nilikuwa naomba juu ya kanisa,
and God was giving me another burden of the person who is not here, who is far away from Arusha.
na Mungu alikuwa ananipa mzigo juu ya mtu ambaye yuko Arusha.
And then I said to myself,
Kisha nikajisemea,
I am going to preach to another level.
ninaenda kuhubiri kwa viwango vingine,
It is not only here in Kikuyu.
sio tu hapa Kikuyu.
This gospel must be heard in everywhere.
Injili hii inatakiwa ijulikane kila pahala,
And because I want to go to another level,
kwa sababu tunahitaji kwenda kwa viwango vingine.
I must make sure that I am trying to do whatever I can
Na hakikisha kwamba nitafanya zaidi nitakavyofanya,
in order my gospel to reach to another people far away from this place.
ili kwamba injili yangu iweze kufika mbali,
So when I say that this is a new beginning,
kwamba huu ni mwanzo mpya tu.
I mean that God is going to take us into another level.
Namaanisha kwamba Mungu anaenda kupeleka viwango vingine.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So if you see my English is not perfect,
Kwa hiyo ukiona Kiingereza changu hakiko vizuri,
one of my teacher from Korea,
labda mwalimu kutokea Korea
he gave me this wonderful testimony.
alinipa ushuhuda huu wa ajabu.
He told me that one time God called him to come and preach the gospel in Uganda.
Aliniambia kwamba Mungu alimuita ahubiri Injili kule Uganda,
And he didn't know how to speak English
na yeye hakujua namna ya kuongea Kiingereza
or any other kind of language which is found in Uganda.
au aina yoyote ya lugha ambayo inapatikana Uganda,
But he took the faith
lakini alichukua imani na akaenda Uganda.
and went to Uganda. Slowly, slowly, he started to preach,
Taratibu taratibu alianza kuhubiri.
learning about English and Swahili.
Alikuwa anahubiri Kiingereza na Kiswahili.
He didn't care about how people will wonder about his language.
Hakujali kwamba watu watashangaa namna gani lugha yake,
But he knew that there is a Holy Spirit who is going to interpret for them.
lakini akajua kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuwatafsiria.
And I am speaking as I'm speaking right now.
Ninapoongea sasa hivi,
He is a good teacher in speaking English and a little bit about Swahili.
yeye ni mwalimu mzuri wa kuongea Kiswahili.
Even your pastor today,
Hata mchungaji wako siku ya leo,
I'm engaging another gear.
ninaingiza gia ingine.
I will be speaking the English of Swahili.
Nitakuwa naongea Kiingereza, Kiswahili,
But the Holy Spirit will help you to understand what I'm talking about.
lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kujua ninachokisema.
Clap your hands for your pastor.
Mpigie makofi mchungaji wako.
And clap your hands for Jesus.
Pigie makofi Yesu Kristo.
Now, the subject that we have today,
Somo letu ambalo tunalo asubuhi ya leo
it has the title which says,
ina mada ambayo inasema
New Life in Christ.
Maisha mapya katika Kristo.
New Life in Christ.
Maisha mapya katika Kristo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I know every one of us here
Najua kila mmoja wetu hapa
is believing about the power of Jesus.
anaamini juu ya nguvu ya Kristo.
He's believing that he has been born again.
Anaamini kwamba yeye amezaliwa mara ya pili.
But today, the Holy Spirit wants to remind us about the new life in Christ.
Lakini leo Roho Mtakatifu anahitaji kutukumbusha juu ya maisha mapya katika Kristo.
What is the meaning of new life in Christ?
Ina maana gani juu ya maisha mapya katika Kristo?
Let us open our Bibles
Tuangalie kwenye Biblia zetu
in the book of 2 Corinthians
katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
chapter 5 verse 17. I will read in Swahili.
Atasoma kwa Kiswahili.
Hata imekuwa Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Bible says,
Biblia inasema
it has been done
imeshakuwa
that if a man
kwamba kama mtu
is in Christ,
yupo ndani ya Kristo,
he has been transformed
ameshageuzwa
from the old creature
kutoka kwenye kiumbe wa zamani
and become a new creature.
na kuwa kiumbe kipya.
And the Bible reveals this message here,
Na Biblia inafunua ujumbe huu hapa
that the old thing has been passed away
kwamba mambo ya kale yamekwisha
and he has become a new thing.
na imekuwa kitu kipya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
If a person is in Christ,
Kama mtu yupo ndani ya Kristo,
if a person receives Jesus Christ,
kama mtu akimpokea Yesu Kristo,
if a person acknowledges that Jesus Christ is the Son of God.
kwamba mtu akijua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
In past Sunday,
Jumapili iliyopita
we learned about the power to overcome the world.
tulijifunza juu ya nguvu ya kushinda ulimwengu.
And the Bible says, whoever believes that Jesus is the Son of God,
Na Biblia inasema na yeyote yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu
he has the power to overcome the world.
anaye nguvu ya kushinda ulimwengu.
And today God gives us this message
Na leo Mungu ametupa ujumbe huu
that whoever who in Christ,
kwamba yeyote yule aliye ndani ya Kristo
he has been transformed
amebadilishwa
from the old creature
kutoka kwenye mtu wa zamani amekuwa mtu mpya.
to a new creature. And mind you that he's not talking about this physical body.
Nikikukumbusha kwamba hatuongelei juu ya huu mwili wa kawaida,
He's not talking about your appearance.
aongelee juu ya muonekano wako,
He's talking about the inner man.
anaongelea juu ya mtu wa ndani,
He's talking about the mindset.
anaongelea juu ya mtazamo wako,
He's talking about the attitude of a person.
anaangalia juu ya mtazamo wa mtu,
That when you receive Jesus as your Lord and your Savior,
kwamba ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
you have received the power to be transformed
unapokea nguvu ya kubadilishwa
from the old creature
kutoka kwenye mtu wa zamani kuwa mtu mpya.
into a new creature. Then I want to see who is this new creature look like.
Ngoja tumuone ni nani huyu mtu mpya, kiumbe kipya.
Anafananaje huyu kiumbe kipya?
How do this new creature behave?
Praise the living Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And in the book of John chapter 8,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 8
verse 31
mstari wa 31 mpaka 34, Biblia inasema,
to 34, the Bible says, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
And Jesus told the Jews
ninyi mkikaa katika neno langu
that when you dwell in my word,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
you have become my disciples, my disciples.
Tena mtaifahamu kweli,
And you will know the truth, and the truth will set you free.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is talking about
Yesu anaongea juu ya
if you will be my disciples truly.
kwamba ukiwa mwanafunzi wangu,
That means my words are in your heart.
inamaanisha kwamba maneno yangu yapo ndani ya moyo wako.
And if my words are in your heart,
Na kama maneno yangu yapo ndani ya moyo wako,
you will get to know the truth about who you are.
utaweza kupata kujua ukweli wewe ni nani.
And if you get to know the truth about who you are,
Na ukijua kwa ukweli wewe ni nani,
then you will be free.
utakuwa huru.
You will become a free man.
Utakuwa mtu huru.
Then a free man from what?
Utakuwa mtu huru kutokea wapi?
A free man from every kind of oppressions.
Mtu huru kutoka katika mikandamizo yoyote.
A free man from every kind of doubts.
Mtu huru kutoka kwenye mashaka ya kila aina.
You will come to the point of become a new Creature
Unakuja kwenye swala la kuwa mtu mpya, kiumbe kipya,
by Jesus transforming your mind
kwa Yesu kutawala ufahamu wako
and starting to tell you about who you are.
na kuanza kukuambia kwamba wewe ni nani.
And that's words that Jesus will be telling you about who you are
Na lile neno ambayo Yesu atakukuwa anakuambia wewe ni nani litakuweka huru.
will set you free. Most of us here have been told about who we are.
Wengi tumeambiwa kwamba sisi ni kina nani.
Other people are telling you about who you are.
Watu wengine wanakuambia wewe ni nani.
There was a time Peter was a fisherman.
Kuna wakati Petro alikuwa ni mvuvi
And people were called Peter a fisherman.
na alikuwa anaitwa Petro mvuvi.
But the moment Peter met with Jesus,
Lakini Petro alipokutana na Yesu,
Jesus told Peter,
Yesu akamwambia Petro,
people have been called you a fisherman,
kama walikuambia, walikuita wewe ni mvuvi,
but today I'm telling you a new thing.
lakini leo nakuambia kitu kipya,
As long as I've come close to your life,
kwamba nikija karibu na maisha yako
I transform you into another creature.
ninakubadilisha uwe kiumbe kingine,
I transform you into another being.
ninakubadilisha kuwa kiumbe kingine.
And from today, Peter,
Na kuanzia leo Petro,
you will never be a fisher of fish.
hautakuwa mvuvi wa samaki,
You will be a fisher of people.
utakuwa mvuvi wa watu.
Praise the living Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
What does the message mean? What does this message mean?
Hii inatoa ujumbe gani?
That when Jesus comes into your life,
Kwamba Yesu akija kwenye maisha yako
he will tell you who really you are.
atakuambia ukweli wewe ni nani.
He will tell you about the new thing that God wants to see from you.
Atakuambia kitu kipya ambayo Mungu anahitaji kukiona kutoka kwako.
That you have been thinking that you are a fisherman,
Utakuwa unafikiri kwamba wewe ni mvuvi wa watu,
but I'm telling you that you are not a fisher of a fisher, of a fish. Sivyo hivyo.
lakini sikuambii kwamba wewe ni mvuvi wa samaki.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is talking to Peter
Yesu anamwambia Petro
that you are going to fish people
kwamba unaenda kuvua watu,
because our souls are created to work in the kingdom of God.
kwa sababu nafsi zetu zimeumbwa kufanya kazi katika ufalme wa Mungu.
Yes, we are living in this physical body,
Kama tunavyoishi kwenye huu mwili wa kawaida,
but we have been created to operate in spiritual world.
lakini tumeumbwa kufanya kazi kwenye ulimwengu wa roho.
So before Peter received Jesus,
Kwa hiyo kabla ya Petro kumpokea Yesu,
he was operating in this physical body.
alikuwa anaenda kimwili.
But when Jesus came into his life,
Lakini Yesu alipokuja kwenye maisha yake,
he changed his mindset.
alibadilisha mtazamo wake.
He told Peter that from today you are a new creature.
Akamwambia Petro, wewe kuanzia leo wewe ni kiumbe kipya.
You are going to fish people.
Unaenda kuwavua watu.
You are going to bring people into the kingdom of God.
Unaenda kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu.
The purpose of God is going to be fulfilled into your life.
Kusudi la Mungu linaenda kutimia katika maisha yako.
The purpose of God who created you
Kusudi la Mungu la kuumbwa kwako
is going to be restored into your life.
linaenda kurejeshwa kwenye maisha yako.
And then Peter, from today,
Na kuanzia muda ule,
you will not be a fisher of fish.
hautakuwa mvuvi wa samaki,
You will become a fisher of people.
utakuwa mvuvi wa watu.
How many of us here,
Wangapi wetu hapa
we have been working different careers?
tumeanza kufanya kazi katika nyanja tofauti?
We have teachers here.
Kuna walimu hapa, kuna manesi,
We have nurses. We have medical doctors.
kuna madaktari
And people with any kind of careers.
na watu wengi wenye karia tofauti tofauti.
You have been called a teacher,
Unaitwa mwalimu
and truly you are teaching history.
na ni kweli kabisa unafundisha historia.
You are telling our kids that we are coming from monkeys.
Uliambiwa kwamba tulitoka kwa manyani.
You are teaching our kids that we are coming from monkeys
Unawafundisha watoto wetu kwamba tumetokana na nyani,
because your teacher taught you about that history.
Ni kwa sababu mwalimu alikuambia juu ya historia hiyo,
And now you have become a teacher.
na sasa unakuwa mwalimu,
You are teaching our children the same history that you have heard from your teacher.
unafundisha wanafunzi ile historia ambao ulisikia kutoka kwa walimu waliokufundisha.
Then Jesus came into your life.
Lakini Yesu anapokuja kwenye maisha yako,
He wants to transform your mindset
anahitaji kubadilisha ufahamu wako
so that you can go and teach our children
ili kwamba uende kufundisha watoto
that we are not coming from monkeys.
kwamba hatutokani na
There is God who created us.
kwamba ni Mungu aliyetuumba sisi,
So Jesus used the same talent that is given you, you have been given,
kwamba Yesu anatumia karama hiyo hiyo ambayo amekupa,
which the world has become teaching you about how to use that talent, ambayo dunia imekufundisha namna ya kutumia iko kipawa.
That the world has taught you how to use that talent.
Lakini Yesu anapotokea katika maisha yako,
But when Jesus appears in your life,
anakuambia hautawafundisha watoto kuwa wametoka kwenye nyani tena.
he will tell you that children will be no longer monkeys.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anakuambia utawaambia watoto
You will tell the children
ya kwamba ninyi mmeumbwa na Mungu,
that you are created for the image of God.
na kwa sababu hiyo liko kusudi la Mungu ndani ya maisha yenu.
And for that case, there is a purpose of God in your life.
Kwa hiyo Mungu atatumia taaluma yako ya ualimu
So God will use the career of teacher
ambayo dunia imekuwa ikitumia,
that the world has been using.
anaibadilisha kuanza kukupeleka kwenye mapenzi yake Mungu.
He transforms it and bring you to his wills.
To be used hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay, I've got one revelation here.
Ninapata mafunuo kidogo hapa.
My sister Rachel is a hairdressing expert, isn't it?
Dada yangu Rachel hapa ni mtaalamu wa kusuka.
God put that talent into her heart.
Mungu amempa karama katika moyo wake
So if people saw her or see her,
kwamba ili watu wakimtazama,
if people, they are looking at her,
ili kwamba watu wakiwa wanamtazama
they will say that Rachel is a hairdressing expert.
wanakuwa wanasema kwamba Rachel ni mtaalamu wa kusuka.
But what God sees Rachel,
Lakini Mungu anachomwona Rachel,
he sees that she has a talent to deal with the head of people.
kwamba yeye ana talanta ya kudili na vichwa vya watu.
Anacho kipawa cha kucheza na akili ya watu. Wait a moment. Kwa Kiswahili kwa dakika chache. Wazungu mtatusubiria kidogo. Rachel Mungu amempa mafuta ya kuwa mtaalamu wa kudesign nywele. Kwa hiyo watu tukimwona Rachel tunasema yule dada ni mtaalamu wa kutengeneza nywele. Na yeye anaishi kwa hiko kipawa cha kutengeneza nywele. Lakini Mungu akimtazama Rachel anaona amempa mafuta ya kucheza na fahamu za watu. Na kwa sababu hiyo anamwambia Rachel, hiko kipawa unachokiona katika ulimwengu wa mwili ya kuwa kazi yake ni kusuka nywele. Akimwangalia binti anamwambia nywele aina fulani itakupendeza. Mungu anamwambia Rachel, anamwambia kazi yako sio tu ya kutengeneza nywele. Utatengeneza nywele ili upate chakula, lakini utatengeneza fahamu za watu ili waweze kumgeukia Mungu. Kwa hiyo Mungu atawaleta wateja kwa Rachel, atawaleta wadada wazuri na wamama wazuri. Wakifika pale wanasema Rachel anajua kutengeneza nywele. Anapokaa nao mahali pale, asipojua ya kuwa yeye ni kiumbe kipya na yuko kwa ajili ya kutumikia shauri la Mungu, atakuwa akiwasuka huku akipiga stori zingine. Lakini akijua ya kuwa yeye ni kiumbe kipya na Mungu anataka kutumia kipawa alichonacho kubadilisha fahamu za watu, anapoanza kuwasuka, anaanza kuzungumza nao kwa habari za Yesu Kristo katika maisha yao. So Jesus is using the same talent of Peter
Kwa hiyo Yesu anatumia karama moja sawasawa na Petro,
The same talent of Peter
karama ile ile ya Petro
of fishing fish
ya kuweza kuvua samaki, Kuweza kuwavua watu.
to fish people. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Narudi tena kwetu Wabongo. Kwa hiyo huyu ni Petro anavua samaki. Katika kuvua kwake samaki kuna experience ambayo anaipata. Anapokuwa anavua samaki anajua ya kuwa kupata samaki sio kitu kidogo. Ninahitaji kwenda mbali, ninahitaji kwenda nikiwa sina makoti ya suti, ninahitaji kwenda nikiwa sijachomekea vizuri, ninahitaji kwenda nikiwa nimevaa boxer, ninahitaji kwenda nikiwa niko uchi mtupu, ninahitaji kwenda kuzifuata samaki kwa gharama. Kwa Yesu anakuja kubadilisha ufahamu wa Peter, anamwambia the same talent that you are using to fish fishes, I'm going to use the same talent for you to go and fish my people. Maana yake ni nini? Utaenda utakutana na changamoto katika kuvua watu, na utagundua ya kuwa kwa akili zako kuna wakati huwezi kuwavua watu. Ndipo Yesu anamwambia Petro ya kwamba peleka nyavu zako mpaka kilindini, na Petro anamwambia kwa neno lako nitapeleka nyavu. Na alipopeleka nyavu zake akavua samaki. Mara hii Petro anatambua ya kuwa kwa akili zangu peke yangu kuna wakati sitaweza kuvua samaki. Ninahitaji neno la Mungu la kuniongoza ili niweze kujua ni wapi pa kuvua samaki. Okay, huyu dada hapa anatengeneza sabuni, si ndio? Sasa anaweza akajiona kama ni mtu anayetengeneza sabuni, lakini kumbe Mungu anazungumza naye kupitia ulimwengu wa mwili, kumletea tafsiri iliyoko katika ulimwengu wa roho ya kwamba kazi yako wewe ni kulisafisha kundi langu. Kazi ya Petro ni kuweza kulivua kundi, kazi la kwake ni kuweza kulisafisha kundi. Yuko wapi Jemima? Jemima ni fundi cherehani. Tena nimekumbuka siku moja nikakuta dada mmoja amepeleka suruali pale kwake, anamwambia naomba unitengenezee hii suruali, uipunguze punguze ili iweze kuufiti mwili wangu. Sasa kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kushona, hakuweza kushangaa wala hakuamaki kwamba unatakaje nipunguze hii suruali wakati imetengenezwa hivi. Akaichukua akaanza kuchukua vipimo kwake, na baada ya hapo akampa siku, njoo utakuta nimetengeneza suruali yako. Mungu anasema nini? Nimekupa karama ya kuweza kuwavisha watu nguo. Nimekupa karama za kuwavisha watu utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo mtu anaweza akaja na maono yaliyo makubwa kama dunia, wakati uwezo wake wa kiuno chake cha suruali ni namba 26, alafu anaenda kuchukua suruali ya kiuno namba 38. Ni lazima akutane na fundi cherehani atakayemwambia kwamba tunahitaji kuipunguza hii suruali ili iweze kuendana na saizi yako, ndipo utavaa na kuonekana ni mtu. Na zaidi ya hapo, ni suruali kweli na ni kubwa kweli, lakini once utakapoiweka mwilini mwako watu watakuona kuwa ni kituko. Wako watu wamebeba maono ni makubwa kuliko uwezo walio nao. Wanamhitaji mtu ambaye Mungu kaweka karama ya ufundi cherehani ndani yake, ya kumwambia kwamba unahitaji kupunguza ukubwa wa maono yako. Ukitoka na hayo maono jinsi yalivyo, wakati saizi yako bado ni ndogo, tunakuhakikishia ya kwamba utaonekana ni kituko. So nipo hapa kuweza kupunguza saizi ya kiuno cha suruali ili iweze kumatch na saizi ya kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu mmoja ananielewa mahali hapa.
One person is getting understanding.
Mungu anatumia kile kitu ulicho nacho.
God use what you have.
Una kitu gani ambacho Mungu kakiweka ndani yako?
What do you have that God has placed in you?
Watu wakikutazama wanakuona kama nani? When people are looking at you, what is the image they are getting from you?
Watu wanapokutazama wanapata taswira gani kutoka kwako?
What is the kind of the message they are getting from you?
Ni aina gani ya ujumbe wanapata kutoka kwako?
The Bible says, if a man is in Christ,
Biblia inasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo,
he has become a new creature.
amekuwa ni kiumbe kipya.
Therefore, you need to know from today
Kwa hiyo unatakiwa ujue kuanzia leo
that the same talent that you have here,
kwamba karama hiyo hiyo ulionayo hapa,
Jesus is looking for you
Mungu anakutafuta
in order to use that talent into his kingdom.
ili uweze kutumia hiyo karama kwenye ufalme wake.
And you cannot use it into his kingdom
Na huwezi kutumia katika ufalme wake
if there is nobody who will come and tell you
kama hamna mtu anakuja kukuambia
that from today you are no longer a fisher of fish.
kwamba kuanzia leo wewe sio tena mvuvi wa samaki,
You are going to become a fisher of man.
unaenda kuwa mvuvi wa watu.
Now listen, there are some people who will start leaving their job
Kwamba sikiliza, kuna watu ambao wataanza kuacha kazi zao
because they misunderstood this subject.
kwa sababu wanaelewa vibaya hili somo,
That I have been called by God
kwamba nimeitwa na Mungu
to start cleaning his people.
ili nianze kuwatakasa watu wake,
So she will leave her job of making soap
kwamba labda anaacha kazi yake ya kutengeneza sabuni, anakuja kanisani muda wote,
and come into the church full time, praying for repentance of the people of God.
anaomba toba juu ya watu wa Mungu.
That is not the way Jesus wants us to operate.
Hiyo sio kitu ambacho Mungu alitaka tufanye.
He leave the talent that you have.
Anahitaji muda uliona, karama ulionayo.
He leave that talent that you have
Anaacha hiyo karama ulionayo
in order to benefit you in a body.
ili uweze kukufanikisha katika mwili,
But he used the same talent
lakini anatumia karama hiyo hiyo
to benefit him into his kingdom.
kuifaidisha katika ufalme wa Mungu.
Unakumbuka kuna mahali Yesu Kristo anamtuma wamekuja kudaiwa kodi na watu watoza kodi. Do you remember there was a time tax collectors came to Jesus
Unakumbuka wale wa kusanya ushuru waliokuja kwa Yesu?
and they asked tax from Jesus?
Walikuja kuchukua tax kutoka kwa Yesu.
What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He called Peter.
Alimuita Petro.
He said, "Peter, this is not in spiritual realm.
Akamwambia Petro, huu sio ulimwengu wa roho.
We need money in order to survive in this physical.
Tunahitaji hela ili tuweze kusurvive katika mwili huu.
We don't have the software to download money from heaven in order to come and pay the tax."
Hatuna software ya kuweza kudownload pesa kutokea mbinguni.
Hatuna utaratibu wa kuweza kushusha fedha kutoka mbinguni zikaja ili ziweze kutusaidia kulipa kodi. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro,
So Jesus told Peter,
"Use your talent, Peter.
utumia muda wako Petro,
Use your talent.
tumia karama yako,
Go to the lake. Nenda ziwani,
go to the lake,
kavue samaki.
go and fish.
Na baada ya kuvua samaki tutapata kodi ya kulipa ili tuendelee kuishi katika nchi.
After fishing, we shall get tax to pay, so as we may continue surviving.
Kwa hiyo Mungu anatumia kipawa kile kile ulicho nacho
So God used the same talent you have
kukufanya uendelee kuishi katika mwili,
to make you continue in your body.
wakati huo huo unazalisha katika ufalme wa Mungu.
At the same time, you are producing in the spiritual realm.
Are we together, church?
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Tupo pamoja kanisa?
Next time it will be your exam to translate. So when my interpreter here interpreting this message, you have to prepare yourself.
Unatakiwa ujiandae na wewe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Do you get my message?
Unapata ujumbe hapo
If a man is in Christ,
kwamba kama mtu akiwa ndani ya Kristo,
he has become a new creature.
yeye amekuwa ni kiumbe kipya.
The old thing have been passed away
Mambo ya zamani yamepita na yamekuwa mapya.
and he's become new. What we expecting from you right now?
Unatarajia nini juu ya haya mapya?
What we expecting from you right now?
Tunategemea nini kutoka kwako sasa?
We want to see new things from you
Tunahitaji kuona vitu vipya kutoka kwako
that reveal your transformation.
ambayo inafunua ubadiliko lako.
We want to start seeing things of spiritual.
Tunaanza kuona vitu vya kiroho.
Tunataka tuanze kuona vitu Vya kiroho vikizaliwa kutoka kwako.
We need to see spiritual things produced from you.
Kwa sababu gani?
Do you know why?
Kwa sababu umekuwa kiumbe kipya,
Because you have become a new creature.
na kwa mujibu wa maandiko
According to the scriptures,
unatakiwa kuzaa vitu vipya.
you need to produce new things.
Lakini kumbuka, unapozaa vitu vipya
But when you produce new things,
unatumia uzoefu uliopewa katika mwili.
you use experience of your...
Mzee wetu hela moja hapa
You can see our elder here.
alipita kwenye jeshi la mgambo,
He passed through the army,
na katika mazoezi yale na mafunzo yale
and in those exercises and training,
akafundishwa kuwa mlinzi aliye mzuri.
he was taught to be a good guard.
Mungu alipomuita kutoka kwenye kazi aliyokuwa nayo,
When God brought him from this work he had, he didn't tell him to leave the work.
hakumwambia aache kazi ya ulinzi, bali akamwambia njoo na ulinde kundi langu.
He told him, come and guard my crowd.
Ukiona kuna mambo yanaenda vizuri na kwa usalama hapa kanisani,
When you see things are moving smoothly,
ujue yuko mzee la moja anayefuatilia kila kitu kinachoendelea.
know that we have our elder here.
Ukipotea siku 3 kanisani,
That when you disappear 3 days from the church,
atanitafuta kama mchungaji,
he will seek you.
ataniuliza, Recho simuoni kanisani siku 3, ameenda wapi?
He will seek me as a pastor. Where is this man?
Kwa sababu gani?
Do you know why?
Mungu amempa kazi ya kulinda watu wake.
God has given assignment to guard his people.
Kwa hiyo amefanya kazi ya kulinda ili apate mshahara kwenye makampuni ya watu,
So he is working to in order to earn his living.
lakini kwa wakati huo huo Mungu anampa kazi ya kulinda watu wake.
But at the same time, God is assigning to guard his people.
Kuna wakati unaweza ukamwona dada Eliza kama ni bouncer,
There are sometimes you may see our sister here as a bouncer.
unaweza ukamwona ni kama mkorofi,
You can see as a quarrel woman.
unaweza ukamwona kama sio mvumilivu kwenye mambo yasiyofaa.
You can see maybe it's not tolerant to things.
Ni kwa sababu Mungu kaweka kitu kama alichokiweka ndani ya Petro.
It is because God has put something special in her.
Petro hakuwa tofauti sana na wengine,
Peter was not quite different from others,
wala hakuwa na upako kuliko wengine,
neither anointed than the rest.
lakini alijua kuchunga nidhamu ya kundi la Yesu.
But he knew to safeguard the discipline of Jesus Christ.
Yesu alipotazama ule moyo wa Petro,
When Jesus saw the heart of Peter,
akasema kwa huyu jamaa huyu,
he said, through this man,
pamoja na mapungufu alionayo,
regardless of his weakness,
nitaenda kumfanya kuwa kiongozi wa wengine.
I'm going to make him a leader of others.
Unakumbuka wakati wameenda kumkamata Yesu Kristo ili wamsulubishe?
You can see the way they pursued Jesus to hold him.
Maandiko yanatuonyesha jamaa mmoja alifyekwa sikio na Petro.
The scripture shows somebody his
Was struck his ear by Peter.
his ear was, ilikatwa na Petro sikio lake.
Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Peter took his knife
Petro akachukua kisu
and said, I cannot tolerate this kind of stupidity.
akasema, siwezi kuvumilia huu ujinga,
To see my Christ is crucified before me.
kuona Yesu anasulubiwa mbele yangu.
He said, I cannot tolerate.
Akasema siwezi vumilia.
He took his knife and slashed the ear of that particular person.
Akachukua kisu chake akakata sikio la yule jamaa,
And Jesus took that ear very fast
na Yesu akachukua ile sikio
and bring back to that man.
akarudisha kwa yule jamaa, akarudi kwa Petro.
And he turned back to Peter. He said, Peter, I know your heart.
Akamwambia Petro, najua moyo wako, una moyo mzuri sana,
You have a good heart. But it's not going like this.
lakini haiendi hivi.
This is in the physical body.
Hii ni kwa namna ya kimwili,
But we are going to operate in the spiritual realm.
lakini tunaenda kutenda katika namna ya kiroho,
So once you want to protect me, Peter,
kwamba kama unataka kunilinda mimi Petro,
take that anger that you have
chukua ile ulionacho
and go and beat the devil.
na nenda ukampige shetani.
Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye yuko harsh,
So when you meet a person who is harsh,
unaweza ukamsema kwamba huyu jamaa ni mkorofi sana.
you may say that this person is very harsh.
Yaani kidogo tu huyu jamaa tayari amesha mind.
Lakini kumbe ndani yake ana spirit ya Peter.
But in him, he might have a spirit of Peter.
Na Mungu anaitazama hiyo spirit kama ni one of the best spirit in his kingdom.
And Jesus is looking the same spirit in him.
Sasa asipotokea mtu
So if somebody won't have appear to speak to him that from today
wa kumwambia ya kwamba kuanzia leo hautakata masikio ya watu,
you shall not slash the ear of men,
bali utakata sikio la shetani,
but you shall slash the ear of the devil.
huyu mtu ataendelea kuonekana kuwa ni mkorofi maisha yake yote.
This person will keep being harsh for the rest of his life.
Na kumbe Mungu alikuwa anamtaka atengeneze hasira ndani yake
And God wanted to fulfill the harsh, the
hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
If a man is in Christ,
Kama mtu akiwa ndani ya Kristo
he has become a new creature.
amekuwa ni kiumbe kipya.
The old thing has been passed away
Mambo ya zamani yamepita, naye amekuwa ni mpya.
and he has become new one. Jesus is expecting to receive new things from you.
Yesu anategemea kupokea vitu vipya kutoka kwako.
After you hear this message today,
Baada ya kusikia ujumbe huu leo,
you're supposed to start examining yourself.
inatakiwa uanze kujichunguza mwenyewe
That am I a new creature?
kwamba mimi ni kiumbe kipya.
Am I producing new things into the kingdom of God?
Je, ninazalisha vitu vipya kwenye ufalme wa Mungu?
How do I use my talent to produce new things into the kingdom of God?
Je, natumiaje karama kuzalisha vitu katika ufalme wa Mungu?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakumbuka mrembo mmoja alikuwa anaitwa Esther.
Do you know that there was somebody called Esther?
She was very beautiful.
Alikuwa ni mrembo sana.
And Mordecai identified the beautiness of her nephew.
Na Mordekai alitambua uzuri wa yule binti.
He started raising her in the way that one day she will become a somebody in this world.
Alianza kumlea kwa namna ambao atakuwa mtu fulani katika dunia hii.
And here I am today.
Na sasa hivi
Niko mahali hapa siku hii ya leo
I'm here before you today
kama Mordekai kwa Esther.
as Mordecai to Esther.
Niko hapa kukulea
I'm here to raise you in the way that
katika namna ambayo utakuwa katika mafundisho ya Mungu,
you will dwell in the teaching of God,
ili siku moja kipawa chako cha uzuri
that one day the talent of your beauty
kiweze kumvuta mfalme kwako, na kitakapomvuta mfalme kwako kitatusogeza Waisraeli mbele ya mfalme.
will attract the king to you. And when it attract the king to you, it will bring the Israel to the king.
Na tutakapopeleka ajenda yetu kama kanisa kwa mfalme,
And when we push our agenda to the king,
mfalme ataipokea ile ajenda
the king will receive the agenda because he loves Esther.
kwa sababu anampenda Esther. Lakini anampenda Esther kwa sababu Mordekai alimlea.
But he loved Esther because Mordecai raised her.
Akamwambia ufanye hili na usifanye hili.
He said, don't do this and do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anategemea kuona vitu vipya kutoka kwako
God is expecting new things from you.
kupitia karama hiyo hiyo na kipawa hicho hicho ulicho nacho.
Through the same gift and the same talent.
Oh, unamwona Bwana Raymond hapa.
You can see
Namalizia na Bwana Raymond. Huyu bwana huyu.
This man.
Siku moja tuko tunaongea hapa kwa habari ya ligogo limoja lilikuwa limekaa hapa kubwa sana. Tukasema mtu pekee ambaye ana nguvu za kuweza kulitoa hili hapa ni Bwana Raymond. Sasa kwa nini tulisema hivyo? Kwa sababu tunajua Raymond ana nguvu. Kwa nini hatukusema Prophet Joel kwamba anaweza akalitoa lile? Kwa sababu tunajua Joel hana hizo nguvu za kuweza kulibeba lile gogo. Sasa tukikaa katika ulimwengu wa mwili,
So when we dwell on the spirit,
tutamuona kama Raymond ana nguvu za kimwili,
we will see as Raymond is strong,
na kumbe tunaye Samson ndani ya kanisa ambaye Mungu amemwandaa kupigania kanisa lake.
yet we have Samson in the church who has prepared to fight for his church.
Asipotokea mtu wa kumwambia
When someone appeared to speak
ya kwamba iko roho ya Samson ndani yako
that there is a spirit of Samson in you
inayokuhitaji ulipiganie kundi la Mungu,
that needs to fight for the crowd of God.
ataendelea kufanya makazi magumu na akijua ya kwamba kapewa nguvu za kubeba magogo, na kumbe amepewa nguvu kwa ajili ya kutetea kundi la Mungu. Kwa hiyo hizi nguvu unazoziona katika ulimwengu wa Mwili
So this power you see in the physical realm
zina tafsiri katika ulimwengu wa roho
has a significant in the spiritual realm.
ya kwamba Mungu amemuita ili kuweza kutetea kanisa,
That God has called him to fight for the church.
to fight for the church. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
So from today,
Kwa hiyo kuanzia leo
God wants to use your talent
Mungu anataka atumie kipawa chako kwa ajili ya utukufu wake.
for his glory. And this is the meaning of receiving Jesus in your life.
Na hii ndio maana kabisa ya kumpokea Yesu katika maisha yako, kwamba unakuwa ni kiumbe kipya.
That you have become a new creature. You must leave those old things in your life
Inatakiwa uache vile vitu vya zamani kwenye maisha yako
and start doing new things into your life.
na uanze kufanya vitu vipya kwenye maisha yako.
And I know you cannot, it is not easy to start doing new things into your life.
Sio rahisi kuanza kufanya vitu vipya kwenye maisha yako.
It took Peter 3 years to dwell with Jesus
Ilimchukua miaka 3 kuishi na Peter, kuishi na Yesu
until he became the way that Jesus wanted him to be.
hadi alipokuwa Yesu alivyotaka awe.
So even myself, I know
Mi mwenyewe najua
that it is not easier.
kwamba sio rahisi sana.
Transformation is not taking place just at a moment.
Mabadiliko hayatokei tu hivi hivi, inachukua muda.
It takes time. And this time that I'm talking about,
Na huu muda ninaouongelea,
I'm speaking about the ways of God in your heart.
ninaongelea juu ya njia za Mungu katika moyo wako.
It is my responsibility, as Jesus did,
Ni jukumu lako kama Yesu alivyofanya
to fill you with the word of God,
kukujaza wewe neno la Mungu
which will help you to transform, to be transformed.
ambalo litakusaidia kubadilika,
It will help you to become who you are.
litakusaidia kuwa kama ulivyo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you very much, my interpreter for today. Can we have one good photo here? Barikiwe na Bwana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimefanya namna hii? Pasta wako akiongea kwa kukosea, inamaanisha amesema tunaiweka pembeni aibu, tunaenda kuvaa kile kitu Mungu anataka tukifanye pasipo kuogopa watu watasema nini. Kwa hiyo ikifika wakati wako wa kutumika mbele za Mungu, usiogope watu watasema nini kwa habari ya kitu Mungu kaweka ndani yako. Tumika kama jinsi ambavyo Mungu ameweka ndani yako, alafu watakuelewa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Yuko Mungu kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Unayo nafasi ya kuanza kujikagua mwenyewe. Mimi ninajiona ni mzuri kwenye eneo gani? Uwezo wangu uko wapi? Ninaweza kufanya nini? Vile vitu vya kawaida kabisa, unaweza kufanya nini? Angalia tabia yako ile ya asili kabisa. Tabia yako ya asili inakuongoza wewe kufanya nini? Kutoka kwenye tabia yako ya asili, anza kuliona kusudi la Mungu ndani ya hiyo tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther asingekaa vizuri, angeweza kuwa kati ya watu ambao wanapotosha wengine, lakini akatumia uzuri wake kuweza kumvuta mfalme. Tumia kitu ambacho kizuri Mungu kakiweka ndani yako kuweza kuvuta vitu vizuri katika ufalme wa Mungu. Na kama kanisa tunataka tuone hayo matokeo. Wewe ni nesi, Mungu kakupa kazi ya kufunga watu vidonda. Tukija watu tumeumizwa, ni kazi yako. Unajua ile lugha nzuri ya manesi, anakuambia oh, pole pole sana jamani, oh pole, lakini utapona. Anakupa na ushuhuda wa mtu aliyekuja na jeraha kubwa zaidi yako. Kuna kaka mmoja alikuja hapa, yaani nakwambia shingo inaning'inia hivi, lakini alipona. Maneno ya nesi. Lakini kutana na injinia, kazoea kuwafokea watu wapandishe zege juu, hawezi akaganga majeraha ya watu ndani ya mioyo. Kwa hiyo utaona Mungu kaniweka kuwa nesi. Sio tu kuwa nesi, katika ulimwengu wa roho amekuweka kutuganga majeraha. Sasa usipojua utaanza kuungana na mhandisi wa ujenzi, wakati anaturushia maneno na wewe unaturushia maneno, alafu Mungu akikutazama na kushangaa sema wewe ni nesi, lakini kazi yako ni kutuganga majeraha.
Kipawa kile kile ulicho nacho. Wakati mwingine watu wanakitafsiri vibaya. Watu watakuona ni mtu wa hovyo, una hasira sana. Kumbe Mungu wetu anahitaji hasira. Kuna baadhi ya kazi haziendi bila mtu mwenye hasira ndani yake. Wote tukiwa wapole hapa kama mzee Jonas, kazi haiwezi ikaenda. Kuna wakati lazima tupate mtu ambaye ana roho ngumu. Akisema hapa tunapita. Anasema tunapitaje? Tunapita. Kwa viboko tutapita. Zikianza kutembea fimbo hapa, nakwambia utaona mama Kiwele wa kwanza kupanda huo ukuta. Lakini bwana, hebu tafuta pa kutokea, panda ukuta. Sema we, na uze nitapanda ukuta kweli? Bwana panda ukuta, na uze nitapanda. Oh, subiri. Unachukua fimbo. Sasa tunahitaji mtu wa hivyo kuchukua fimbo na kuanza kutandika bakora. Zikianza kutembea bakora, watu watatoka ndani ya dakika moja. Nini ninachomaanisha? Kitu kile ambacho watu wanakitafsiri kuwa ni kibaya ndani yako, Mungu kakiumba kwa uzuri kabisa, na anataka akitumie hiko kwa ajili ya utukufu wake kwenye nyumba yake. Kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji kuona mambo mapya katika maisha yako. Nasikiliza, using'ang'anie vitu vingine visivyokuhusu. Vitakuchafua, vitakuharibia, vitakupotezea muda. Focus kwenye kitu ambacho Mungu kakuitia. Nasikia? Nimemsikiliza mtumishi wa Mungu Pendo hapa. Nikasema nitaenda kuongea naye pembeni, lakini sasa ngoja niseme hapa. Ni mwalimu mzuri mno wa neno la Mungu. Achana na matakataka mengine. Sijui huduma ya kitu gani, toka huko. Sijui huduma ya kitu gani, toka. Focus kwenye neno la Mungu. Mungu atakutumia katika viwango ambavyo hutaweza kuamini. Lakini akikosekana na Yesu akukwambia ya kwamba kuanzia leo hutafanya hilo, utaendelea kufanya na utapoteza muda wako. Niko hapa nimesimama mbele yako kama Yesu alivyosimama mbele ya Petro na kumwambia kuanzia leo, mwana mdogo, achana na hizi kitu zingine. Focus kwenye kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Utaanza kuona vitu vikitokea taratibu. Hebu funika macho yako, alafu mwambie Mungu kwa sauti yako ya upole, ndani ya moyo wako kabisa, ikiwezekana hata tusisikie, kwamba Mungu, nimelisikia neno lako ya kwamba kumbe mimi ni kiumbe kipya, natakiwa kuzalisha vitu vipya. Nilidhani tabia hii sio nzuri ya kuwa na kihelehele, lakini kumbe unanitaka niitumie katika ufalme wako. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, mimi nitakuwa nikikuombea, alafu utakuwa ukiomba ndani ya moyo wako. Rema shika tarianto rabasheke. Mungu wangu na Baba yangu, ketie mahali pa juu palipoinuka, umeniweka katika zamu yangu kama kuhani wako wa zamu. Si kwamba mimi ninastahili sana kuliko hawa watu, lakini ndo nafasi ulionipa ya kusimama mbele zao, ndio nafasi ulionipa ya kuitengeneza mioyo yao, ndio nafasi ulionipa ya kuambia ya kuwa wao ni wakina nani. Ni nafasi Mungu ulionipa ya heshima, nami ninakuheshimu Mungu wangu kwa nafasi hii. Asante kwa mafuta yako Roho Mtakatifu ambao umeachilia katika kanisa lako ili kuweza kubadilisha maisha ya watoto wako, ili kuweza kubadilisha ufahamu wetu, ili kuweza kubadilisha mitazamo yetu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Ninajua kwa akili zetu hatuwezi. Ziko tabia tumezizoea kuzitumia katika mwili, ni ngumu mno kuzibadilisha, kuzipeleka rohoni, lakini kwa neno lako Yesu Kristo tunaenda kubadilika tabia zetu hizi hizi zilizokuwa zikionekana ni mbaya zinaenda kubadilika na kuvaa utu upya na kuzalisha vitu vizuri katika ufalme wako. Haijalishi watu walitusemea maneno gani, wengine walituona kuwa ni watu tusiofaa, lakini tumetambua ya kuwa Mungu katika udhaifu watu wanaouona, ziko nguvu zako kutenda kazi yako na mapenzi yako kupitia sisi. Naam, e Mungu, katika jina la Yesu, libadilishe kundi hili e Bwana, libadilishe kundi hili e Yesu, kama ulivyobadilisha moyo wa Petro. Mungu, ninakusihi, badilisha moyo wa mtu huyu. Ulibadilisha moyo wa Zakayo, alikuwa ni mtu mwenye dhuluma, lakini siku ulipoingia nyumbani kwake Ukasema leo wokovu umeingia nyumbani mwako, maana na wewe ni mwana wa Ibrahim. Wako uzao wa Ibrahim katikati yetu, wako wana wa Ibrahim mahali hapa. Naam, wamekuwa wakidhulumu mali za wengine, wamekuwa wakitenda kwa hiana, wamekuwa wakionea wengine, wamekuwa wakinena maneno ya uongo na fitina. Lakini kumbe Mungu unawataka watu hawa waweze kubadilika na kufanya katika ufalme wako. Ni kwa namna gani, Mungu wangu? Mimi sielewi. Wamemsema ya kuwa ni malaya, lakini wewe unamuona kama ni mwinjilisti. Namna unaenda kutumia hiyo sifa uliomuita malaya, unaitumia kama ulivyotumia kwa yule mama Msamaria, ukampeleka akaenda kuhubiri Injili katika Samaria, watu wakajua ya kuwa upo Yesu katika Samaria. Ndivyo unavyofanya kwa binti yule. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka badiliko ndani ya kijana yule. Nguvu zake Bwana zikatumike kujenga ufalme wako. Ninatamka badiliko kwa mama yule, ninatamka badiliko kwa binti yule, ninatamka badiliko kwa kijana yule. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninatamka nguvu ya mabadiliko ndani ya kanisa. Ninaachilia neema ya mabadiliko ndani yake, ninaachilia neema ya mabadiliko ndani ya kanisa. Funua neema yako na kanisa lako tukujue. Funua
neema yako, hata mimi Nyelu